Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro amesema kwa miaka 5 iliyopita zilitoka ajira 800 tu kwa askari polisi, lakini kwa sasa wamepata ajira mpya zaidi ya 3200. IGP Simon Sirro amesema hayo akiwa visiwani Zanzibar wakati akifunga mafunzo ya uongozi mdogo wa cheo cha sajenti, ambapo amewataka askari hao wapya kuvitendea haki vyeo vyao, kwani hawajavipata kwa kupewa tu, bali wamepitia shuruba.
Nendeni kakitendee haki cheo mlichopata sasa. Cheo ulichokipata ukukipata kwa kupewa tu. Na hata hawa nawapaga napo cheo ni lazima aende kwenye suruba kwanza. Awe? Lakini jana wakati najiandaa kuja hapa pia ametoa ajira ya takriban askari wapya 3,000 na kitu. Si jambo dogo. Manake takriban miaka 5 tulipata ajira ya watu 800, tunafikiri vijana 800, miaka 5. Lakini sasa tumepata ajira ya zaidi ya 3,200 na kitu. Naomba tumpashie pia Mheshimiwa Rais.
Kwamba mmeshapashishwa na vyeo mshavalishwa, tukahubiri makosa kwa mujibu wa sheria. Twende tukawe vinara, twendako twende kung'ara, mara ikaruka sura meja mkajapatiwa. Hapa mukifika huko akili yako utokako ukiache huko huko kwamba kwa kuzani kuwa kwa kuwa chooni nimeteseka na cheo nimesumbuka, nyumbani nikifika watu watanitambua. Hilo sio jambo jema wala si jambo la heshima, na katika umma mtu ukiaminiwa lazima ushuke chini kwa wananchi, lakini kafanye kazi vituoni, ndivyo mnavyotakiwa. Mukafanye bila kero, mukaondoe migogoro, mumsaidia Afande Sirro kwa kutokana na kuwa usingizi halali vizuri kwa kufikiria askari na matendo mbalimbali yaliyopo Tanzania.